Sitaki kuhesabu watu nusu nusu. Kazi niloifuata nadhani unaijua. Serikali inapiga makelele mwezi mzima. Ndani.
Karibu. Karibu kae kwenye kiti pale.
Unachonifosi nikae kwenye kiti kitu gani? Umefeli. Uchawi wako ulioweka pale utakurudia mwenyewe. Nakaa chini.
Shikamoo.
Kuwa na pate hapo.
Shikamoo.
Koma wewe. Nilivyomwambia mwenzako hujasikia? Sina muda wa kupoteza hapa. Nadhani mnajua kilichonileta. Kubwa kaya nani?
Mimi hapa.
Unatumia mkorogo wewe bila shaka.
Situmii chochote dada yangu.
Yaani hata maswali yangu ya muhimu sijakuuliza, unaanza kunidanganya. Yaani nitaondoka hapa afu mkose misaada ya serikali. Unataka?
Hapana dada yangu. Ni kweli. Natumia Carolight na maji yake.
Nilitaka nishangae wanawake wanene kama nyie alafu weupe. Ushindwe kutumia Carolight wewe mkorogo usikukae hapa. Subutu. Haya, naona soma au unafanya kazi gani?
Hapana, sisomi.
Hapana, sisomi. Umekaa tu hapo. Somo ushamaliza unafanya nini? Si ndio wadangaji wenyewe mjini. Haya, mumeo yuko wapi?
Mume wangu ni huyu hapa.
Toba ya Rabbi. Huyu ndo mumeo? Mbona kakauka kama miogo ya makopa? Mwanamke mzuri kama wewe unakuwa na mwanaume kama huyu kichwa kama snake. Hebu kaniletee maji ya kunywa maana nishachefukwa. Yaani sikutegemea nyumba kama hii nitakutana na mwanaume kama huyu, yani ndo naelekezwa. Hey!
Ya baridi. Dada, hiyo mimba yako na miezi mingapi?
Koma we. Nimekuwa niko kliniki hapa, si ndio? Haya sasa niko kliniki. Niulize tena mumeo anaitwa nani wa hiyo mimba baba mtoto? Nikujibu.
Ungenipa glasi ya plastiki.
Hizo heshima ningepata na maji. Kwanza wewe hujatia chochote, mbona haya maji siyaelewi? Siwezi kunywa maji kama wewe, mtoto unaonekana unalomba sana wewe.
Wewe dada. Wewe nalo mige tengu mwanike. Ule mpumbavu shi. Tumamake milimo jako kende na mambo kangi. Ojijoto olebe. Hey, nakulola sana lakini nakusiaga sana.
Nisikilize mtu, usinipangie cha kufanya. Umenielewa? Serikali imeniamini. Wewe nani? Wewe nani? Kwa taarifa yako sasa nikupe habari. Yaani mimi hapa unavyoniona mimi nimekaa na nyinyi dakika kadhaa tu wote nyinyi. Nishakujua ninyi watu wa aina gani. Yaani nyinyi humu hamna. Na kwanza sipati shida, kwanza maswali yangu yote kuuliza, sina muda huo kwanza kuendelea kukaa na nyinyi hapa. Yaani humu kwa taarifa yenu nakujazeni nyinyi wote walemavu wa akili. Sasa mjiandae kupokea misaada ya walemavu. Sijai kuingia nyumba shamba kama hii.
Karani tarajiwa. Kanika. Mama naye kumbe unatumia Carolight uniambie.
Mtoto koma wewe, hayakuhusu.